Habari ndugu mtazamaji wa Barmedastv, naitwa Shaizat Brands, Shaizat Stylish. Tukishirikiana na Barmedastv tunakuletea mashindano ya Beauty Fighter and Famous, mashindano yanayohusu wakina dada, wakina mama waliotoka ngazi ya chini mpaka juu katika kutafuta maisha, katika kutafuta pesa na kupata umaarufu. Ndugu mtazamaji, ninakutoa sebleni kwako kukupeleka kwa washiriki mmoja baada ya mwingine ili uweze kusikia historia zao walizotoka kuanzia ngazi ya chini mpaka mafanikio yao, ili iwe funzo kukufunza wewe, aidha uliyekata tamaa, uliyekatishwa tamaa, ili uweze kujifunza na kupata kitu kutoka kwa washiriki hao, na ili uweze kuwapigia kula mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kupata tuzo hiyo ya heshima. Ndugu mtazamaji, kama nilivyowaambia, nitawapeleka kwa mshiriki mmoja mmoja ili tupate kumtambua na atuelezee historia yake.
Naitwa Jane Wine, ni mshiriki namba 0013. Nipo hapa, ni mjasiriamali, ninauza mtindi kama mnavyoona, na ni mzuri sana kwa ajili ya kupunguza mwili na mambo mengine mengi, kwa sababu faida kuu ya mtindi moja ni kutoa sumu mwilini, manake unatoa vitu vingi ambavyo ulitumia. Kwa hiyo mimi niko hapa ofisini kwangu, ofisi iko Rufiji, na niko hapa nafanya biashara na nina stationery, lakini nilijaribu kuangalia katika stationery yangu kama nitakuwa sijafanya kazi ya mikataba au business card au kama nitakuwa sija print au kutoa photocopy. Nikajaribu kuangalia ni biashara gani nyingine ambayo naweza nikafanya nikiwa ndani ya humo humo ofisini kwangu, kwa sababu ofisi zinakuwa zina wivu. Mara ya kwanza nilifungua mbali na ofisini kwangu nikawa sipati wateja. Yaani mtu akija ofisi ya pili akikuta sipo, manake hanywi mtindi wala juice. Akija stationery akikuta sipo, manake hafanyi tena biashara na mimi, kwa sababu ananitaka mimi tu niwepo. Baada ya kuona ofisi zangu zinakuwa zina wivu sana, ilibidi niziweke sehemu moja. Yaani mtu akitaka mtindi animuuzie mimi mwenyewe na nimhudumie mimi mwenyewe. Na akitaka stationery labda kuprint kazi zake au anataka kununua kitu kama kofia hizi za birthday, vitu vyote ananipata mimi kama mimi na mhudumie mimi kama mimi.
Hili shindano linahusu ni Beauty Fighter and Famous. Tunaomba uwaelezee watu, uwaelezee watazamaji, umwambie mtazamaji umefight vipi hadi kufika hapa. Maana wewe umepigiwa kula hadi umeingia kwenye hili shindano. Kwa nini watu wamekupigia kula? Kwa nini watu wamependa ushiriki shindano la Beauty Fighter and Famous? Unaweza ukatupa kidogo historia ya maisha yako hadi watu wametamani kwamba uingie kwenye hili shindano la Beauty Fighter and Famous.
Kwanza kabisa nilivyosikia nimependekezwa kushiriki, sikushtuka wala sikushangaa, kwa sababu niko najua ninachokifanya kabisa, kwa sababu nipo na yani nime fight kwanza hadi kufika hapa. Nimekuwa na stationery na mpaka sasa na miaka 10 ambayo nimekuwa nayo mimi kama mimi, mbali na kuajiliwa. Mara ya kwanza nilianza ikiwa iko Uhuru ni hapa mbele panaitwa Uhuru Street. Nilikuwa nayo pale stationery ambayo nimefanya nao sana miaka 5 pale. Unaona, mfanya biashara siku zote anaangalia faida. Baada ya kufanya vizuri pale na nini, kodi ikawa imepanda. Sasa nikaona sipati faida yoyote na naendelea kuwepo pale. Ni Uhuru ndio, ni sehemu ambayo ina wateja ndio, lakini unafanya kitu ambacho kinakuwa kinakupa faida, sio kufanya kitu ambacho hakikupi faida. Baada ya kuona sipati faida, nikabidi nitoke kule nihamie Rufiji. Kwa niko hapa Rufiji, nimepambana sana hadi kufikia hapa leo niko hapa. Ni kwamba kifupi tu asikwambie mtu yoyote, unajua kuwa na biashara mjini kati Mwanza, kuwa na biashara Dar es Salaam, kuwa na biashara Kahama. Yani tu kitendo cha kwanza nina ofisi tayari nakutambulisha, kwa sababu mimi ukitaka kunitafuta unitafuti nyumbani, unanitafuta ofisini kwangu, utanipigia simu, Jeni uko wapi? Niko mjini. Mjini sehemu gani? Nina ofisi. Ukisikia tu ofisi unaweza kuwaza kwamba ana ofisi, moja kwa moja utapata picha kubwa, ana ofisi, anafanya nini? Kwa hiyo lazima uwe kwanza, yani point ya kwanza mjini unatakiwa uwe na kitu unachokifanya. Kwa mwanamke Mwanamke unatakiwa usiishie tu una umaarufu. Umaarufu wa kitu gani? Tunakutambua kwa kipi? Kwamba wewe ni maarufu sawa. Wewe ni nani? Mimi ni maarufu, ni mwanamuziki. Ah, ni mwanamuziki. Aliimbaga wimbo gani? Aliimbaga wimbo fulani. Aya, wewe ni maarufu, unafanya issue gani yani? Si uko mjini unakula bata, una enjoy, unafanya nini? Yani sasa tunakuuliza wewe unakula bata, unatoa wapi pesa yani? Huna sehemu ambazo ukatuonesha unatoa wapi pesa. Lakini mimi ukiniuliza hata kama nikiwa sehemu ya starehe, nitakwambia Jeni, samahani, naomba namba yako ya simu. Nakupa namba yangu ya simu nikitegemea tutakutana, tutabadilishana mawazo, tutatafuta kwa sababu ya kazi. Umenielewa? Na ukinipigia simu kesho yake nitakwambia njoo wapi? Njoo ofisini kwangu. Ukifika ofisini kwangu kama hivi nitakuuzia mtindi kama huu mzuri kabisa. Kama utakuwa sio mtindi nitakuunganisha. Mambo ni mengi. Yaani ukishakuwa na ofisi tayari unafanya mambo vitu vingi sana ofisini. Kwa hiyo hadi kufikia watu wangu wa nguvu wakaamua kunichagua nishiriki shindano hili, sio bure. Walijaribu kuangalia kwamba hapa Mwanza, kwa sababu Mwanza kweli ukijaribu kutouch touch unikosi. Utasikia Jane Wine, jina langu la kazi. Kwa nini Jane Wine? Jane Wine anafanya nini? Ah, yule dada anauza mtindi. Ana stationery sehemu anauza mtindi. Lakini sasa unashangaa mtindi huu ambao watu wengi wanaudharau, juice ninazouza wengi wanazidharau, ndio zinanitambulisha sasa mjini. Kwa sababu watu wakinywa mtindi huu wanasikia mzuri, wanaenjoy na nini. Umeona? Kwa hiyo kunipigia kula watu, kunipendekeza kushiriki, kuna kitu wamekiona kiko ndani yangu.
Changamoto gani Jane Wine ulizopitia mpaka kufika hapa leo?
Changamoto ni nyingi sana unapokuwa na biashara mjini. Kwanza kwa mfano labda una biashara alafu bado hujaitambulisha. Biashara unayo hujaitambulisha, watu wengi hawaijui, pia ni changamoto. Lakini kwa sisi ambao tumeshaipata biashara na watu wengi wanatufahamu, changamoto saa nyingine zipo katika kwa sisi wa biashara wadogo wadogo, maana sisi mimi ni mfanya biashara mkubwa. Tuna changamoto nyingi. Kwa mfano kuna hizi service levy. Service levy nadhani unaifahamu, ni serikali hiyo tunaongelea. Unakuta labda Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kwamba mtu yote ambaye anakuwa na mtaji wa chini ya milioni 4 anaweza tu kuwa na kitambulisho kile cha kawaida. Lakini unakuta watu wakikukuta kwenye kichumba kama hiki, mfanyabiashara mdogo anakwambia hapana, wewe tayari upo kwenye chumba. Sawa, mimi nipo kwenye chumba, ninafanya biashara, nipo kwenye chumba. Lakini rais amejaribu kuangalia sisi wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo, tunatakiwa kufanya biashara. Ukiwa una mtaji, haijalishi upo kwenye godown, haijalishi upo kwenye chumba cha aina gani, utoe hiyo shilingi milioni 4 ambayo inakuwa iko chini ya yani kile kiwango alichotuwekea. Sasa unakuta serikali labda kama jiji hivi wapi wanakuwa hawatuelewi. Lakini wangejaribu kumsikiliza mheshimiwa. Nadhani ndio changamoto za wajasiriamali wadogo wadogo. Haijalishi anafanya wapi. Kwa sababu utachukua leo useme Jane ana ofisi. Ofisi yake labda analipia basi alipe kiwango kikubwa. Lakini unamwangaliaje yule machinga aliyepanga kule vitu viko na zaidi ya bei yangu mimi, yani zaidi ya mtaji wangu. Kwa hiyo wajaribu changamoto ziko kwenye mambo ya malipo. Unakuta labda saa nyingine kwa ofisi ni kadogo, labda umeweka bango, unakuja unaambiwa ulipe bango, yani inaweza bei kubwa. Unaona? Changamoto pia zingine zipo, yani unakuta labda yani kiujumla yani wajasiriamali wadogo wadogo tunapata shida. Kuna changamoto zingine labda una biashara labda inaweza ikawa iko ngumu. Sawa? Yani hivyo, yani mambo ni mengi kwa kweli.
Okay, mi napenda kukuuliza Jane, wewe ni mwanamke mzuri, ni binti mzuri, ulikuwa tuna uwezo wa kuolewa ukakaa ndani. Ni kipi kilichokuhamasisha huko nyuma mpaka ukaamua uwe na biashara yako, utafute mrembo kama wewe, ukaamua uuze mtindi, ufungue stationery, ukimbie huku na huku ili kutafuta pesa? Kwa nini tu usingeolewa ukaamua yani ukae tu? Na unawaambia nini pia wakina dada ambao wamekaa tu nyumbani wanasema hakuna cha kufanya?
Mimi kama mimi, damu yangu ni ya biashara tangu nimezaliwa. Nakumbuka nilivyokuwa darasa la 4, mimi nimesoma Geita shule ya msingi huko na sekondari. Nilivyokuwa darasa la 4 nilikuwa niko nyumbani. Mimi babangu aliondoka nikiwa niko mdogo sana, darasa la 4 alifariki. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na shangazi yangu. Sasa kuna muda nilikuwa napata changamoto za kukosa nani ada. Kwa hiyo nikajiuliza hivi kwa hapa kwa shangazi yangu napokaa Naweza nikafanya kitu gani nikawa napata hata shilingi 200 za kwenda kula hata shuleni na nini na nini, kwa sababu baba alipofariki tulisomeshwa kama watoto yatima bure, maana yake unaletewa nguo na kila kitu unasoma. Sasa nikabidi mimi kama mimi nijiulize nafanya nini pale. Shangazi yangu alikuwa anasuka watu hizi nywele zile anasuka, anakuja pale nyumbani anawasuka. Na mimi pia niko pale. Sasa nikaona nifanye nini? Nikabidi mimi nitengeze karanga. Nikawa naenda nanunua karanga zile za maganda, na menya na kaanga nafunga naweka pale mbele. Umeona? Kwa hivyo ukianza kuniangalia tangu darasa la 4, yani manake biashara naijua na ninaifahamu sana. Pesa yangu mwenyewe. Pesa yangu mwenyewe ni tamu sana kwa kweli. Na pamoja na hayo nimekuambia babangu alifariki nikiwa darasa la 4. Mimi kwetu ni mtoto wa pili kuzaliwa. Kwa hiyo yani mimi yani ndo niliibeba ile familia yangu. Kwa sababu mimi nilichukua jukumu mpaka la kumsomesha kakaangu, wadogo zangu, kumlea mama yangu, mpaka nilipo, yani mimi ndo nilisomesha familia yangu kwa ujumla, kwa sababu nilianza mapema kuitafuta pesa yangu mwenyewe. Kwa wale wadada ambao wanakaa tu nyumbani, hawajisikii kufanya chochote, hawajisikii, sio, kuna wengine, kuna aina mbili hapo. Kuna mwingine hajisikii kufanya chochote. Kuna mwingine hana mchongo. Sijui umenielewa, hana mchongo yani wa kazi, yani labda yuko nyumbani lakini anatamani yani siku moja ningepata hata shilingi 100,000 na mimi nikaanza kufanya biashara fulani ningepata nafuu. Mwingine unakuta labda yani yeye hajisikii kufanya kazi lakini anataka kula bata na kuishi. Huyo naweza nikamshauri kwamba haya maisha yapo, hao wanaume wapo. Unajua kuolewa bila kuwa na kitu chako ni kitu ambacho sio cha kweli. Kwa mfano, kuna wanawake wameolewa, wamo ndani ya ndoa, wanateseka kweli kweli. Anapewa matumizi lakini anapewa matumizi. We naye unafikiri hela zinapatikana patikanaje? Na wewe siku moja utoke nje ukafanye kazi huko uje uone. Unaona? Mpaka aje apewe shilingi ya matumizi 2000, ni kwamba inakuja na maneno juu. Unapewa shilingi 2000 ya matumizi lakini amekwambia wewe unafikiri hela inapatikana patikana tu. Lakini kwa mfano unaamka asubuhi, sawa? Yeye labda amekuacha ndani au wewe umemwacha ndani, kwa heshima tu. Anajua mke wangu anaenda kazini. Ukirudi unarudi na vinyanya hata vya shilingi 2000. Umenunua miogo, umenunua nini? Hata na heshima ndani inakuwepo. Hata mwanaume anakuwa kidogo hana dharau na wewe. Lakini ukataka kwamba mimi niendelee tu kuishi haya maisha ninayoishi, mwanaume wangu atanihudumia kila kitu, atakuhudumia kila kitu kweli, lakini atakudharau sana. Kwa hiyo binti uliyeko nyumbani, dada, kaka, mama, labda mjane, umetelekezwa na mwanaume wako au mwanaume amekuacha na una watoto na nini, usikubali kukaa peke yake. Angalia hapo hapo nyumbani ulipo, ni nje ya geti, ni ndani ya geti, kuna fursa gani ipo pale nje? Kwa mfano, kumetokea msiba, hatuombei matatizo. Umeenda pale msibani, ni mtu wa kwanza, ni jirani yako. Umefika pale unasema huna shughuli ya kufanya, lakini kuna mambo ya unaweza ukanunua dila ukawauzia madila ya sare za msiba. Unaweza pale ukafanya biashara labda shilingi 7,000 dila umenunua, 5,000 dila umenunua, unauza shilingi 7,000, unapata shilingi 2,000. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na kitu kingine ambacho wadada wengi hawajui. Kwa mfano mimi, mtu anashangaa hivi huyu Jane Wine, Jane Wine ni nani? Jane Wine ni nani? Ukija kumwangalia anauza mtindi, anauza mtindi. Yaani unadharauje biashara yangu mimi ya kuuza mtindi kwa mfano, labda niulize kwa hapo. Kwa sababu mimi ninapouza hii glass, labda hii glass shilingi 3,000, labda shilingi 2,000. Ninaweza kutoa shilingi 1,000 ikawa ndo faida yangu. Sasa hebu piga mahesabu. Shilingi 1,000 kwa mwezi. Na siuzi moja, labda tupatane kidogo, labda ni shilingi 1,000, labda tuchukue tu 1,000 labda kwa mwezi ni shilingi 30,000. Sasa shilingi 30,000 kwa mwezi, labda nimeuza 2,000, napata faida shilingi 30,000 kwa mwezi. Na nimeuza glasi labda 30. Ukija kupiga hiyo 30,000 kwa glasi 30 kwa mwezi unanipatia shilingi ngapi? Twende taratibu, labda nauza juisi. Labda nauza juisi, labda kwa siku nauza glasi 12. Glasi 12 ni shilingi 500 500 juisi. Twende tu taratibu, yani tuchukue tu 500. 500 mara 12, sawa? Alafu labda niuze hiyo 12, maana yake labda ni jagi moja napata 12. Chukua jagi 13. Piga mahesabu hapo, piga mara mwezi. Ukija kunipigia mara mwezi, yani unaweza kukuta naweza nikapata kwa mwaka labda milioni 43. Sasa milioni 43 huwezi tu kuiona tu kwamba yani ni biashara tu ni ndogo. Nalipa kodi sawa zote, siwezi hii mpango mimi nimepanga. Nalipa kodi ya nyumba na nini. Lakini pia ninaangalia yani ni kitu Kitu gani kinatoka? Kwa mfano, maziwa nina uwezo wa kuyauza leo, nikauza kesho, nikauza kesho kutwa. Lakini siwezi nikauza hili daftari au hizi kalamu au hii saa au hiki kitu. Nikikiuza leo, kesho sitakiuza. Nikiuza daftari hizi leo, kesho daftari mtu hatanunua. Lakini nikiuza huu mtindi aliyekunywa leo, kesho ikifika muda kama huu, tumbo lake itamkumbusha kwamba jana kuna kitu fulani tulikipata humu tumboni kwetu, tunahitaji tukipate tena. Kwa hiyo utaanza kufikiria, ule mtindi nilikunywa jana, utakuja leo, jana naomba uniwekee mtindi, lakini leo niwekee asali au leo niwekee sukari. Mimi nitauza. Kwa hivyo wadada, ni washauri tu kitu kidogo kwamba biashara ndogo ndogo hizi ndio zenye faida na ndio zinaleta maendeleo nyumbani. Kwa sababu mimi nikiangalia hata zamani hata huku nyuma, yani unaona kulikuwa kuna vile vibaragara. Vibaragara ni shilingi 5 ilikuwaga. Lakini shilingi 5 mtu alikuwa anakuja kutuletea shuleni mara kwa mara barafu hizi shilingi 50. Kwa hiyo yani mimi naweza nikasema tu kwamba ni washauri wa dada, wa mama, yani ni bora kujishughulisha mtaji mdogo, msitamani mamitaji makubwa. Mitaji mikubwa ni kazi sana kuipata. Chukua mtaji kidogo, rekebisha sehemu nyumbani kwenu, anza biashara hapo hapo tu nyumbani. Unaona, inaweza ikakusaidia. Alafu kitu kingine pia naweza kuwashauri wadada wale ambao wamekaa, kwa sababu huwezi kuwa umekaa tu bila kuwa na hela. Mtu anakuwa anapewa shilingi 20,000 labda na mshikaji, baby I love you baby, anampa shilingi 30,000. Umeona eh? Sasa mwisho wa siku ile shilingi 30,000 ina muda wake. Mwanaume hawezi kuwa anakupa hela kila siku, sawa? Na mwanaume hakupi pesa hivi hivi. Nitoe tu labda mfano, mimi ni mwongeaji sana kidogo kwa kweli, mtanisikiliza. Kwa mfano, mwanaume anakupangishia nyumba, anakupangishia labda chumba. Yani baby amenipangishia chumba, yani sasa hivi nakwambia ananilipia, ameninunulia TV, ameninunulia deki, yani naangalia na relax, ananihudumia. Baby amekupangishia nyumba ndio, lakini baby amekupangishia gesti. Ile nyumba yeye aliyokupangishia yeye ni nyumba ambayo yeye anapata unafuu wa wewe kukupata. Baby atakuja pale, ataingia chumbani bila kulipia chochote, ameshalipia kodi ya nyumba shilingi 10,000 10,000. Yani gharama yako wewe ni 10,000 tu. Kwa hiyo baby ataingia pale ndani bila kula bila kunywa pale, atakuachia shilingi 30,000, wakati kumbe mngetoka mkaenda hotelini angetumia 100,000, angetumia 200,000. Kwa hiyo thamani yako inashuka, yani unaona kama vile amekusaidia, kumbe baby anakudidimiza. Akishatoka hapo anakupa mimba na nini, unaona. Kwa hivyo ni bora kujishughulisha wadada, tuacheni haya mambo ya kwamba mimi ni famous, sijui najulikana. Unajulikana kwa kipi? Unajulikana na nini yani? Unajulikana kwa kitu gani? Mimi najitapa, najulikana kwa kuuza mtindi na wala hainisumbui. Na niko vizuri na maisha yangu na naishi tu vizuri na ninauza mtindi.
Msiache kumpigia kula mshiriki wetu Jane Wine ili aweze kupata tuzo hizi za Beautiful, Fighter and Famous.
Yeah. Mimi naitwa Jane Wine. Ninaomba unipigie kula ili niweze kushinda hili shindano. Namba zangu za kunipigia kula ni 0013. Tunapiga kwenda namba 0747 05 31 91. Yaani ukifanya hivyo utakuwa umeniwezesha mimi kuwa mshindi na nitafurahi sana nikipata tuzo, maana naambiwa ni tuzo motomoto, tuzo mwanana. Sasa ni mimi nikipata nitaendelea vizuri, yani nitaendelea kufanya vizuri yani. Kwa hiyo nitakuwa nikikaa nakumbuka, nikiona ile tuzo pale napambana zaidi. Asante sana, nawapenda.
I'm beautiful, fight and famous. I'm beautiful, fight and famous. How does it feel flying through the space? Does it feel good breathing over the mountain? I'm beautiful, fight and famous. I'm beautiful, fight and famous. Si rahisi kuwa hapa. Ndugu mtazamaji wa Barmedastv, baada ya kutoka kwa mshiriki Jane Wine, sasa tumeenda kwa mshiriki mwingine wa shindano hili la Beautiful, Fighter and Famous. Atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Naitwa Swalha Salum, ni mshiriki wa Beautiful Fighter and Famous Award. Ni mshiriki namba 0016. Ili kunipigia kura, andika jina langu ambalo ni Swalha Unaacha nafasi, unaandika 0016 ambayo ni namba yangu ya ushiriki. Unatuma kwenda namba 07 0747 053 191. Jina langu Swalha, spelling zake ni SWLLHER.
Ndugu watazamaji, Swalha ataenda kutueleza historia yake au kazi zake. Atatueleza watu kwa nini wamependa kumweka katika shindano hili la Beauty Fighter and Famous. Swalha, unahisi ni kwa nini watu wameweza kukuchagua ili ushiriki shindano la Beautiful Fighter and Famous? Na una historia gani ya kumfanya yule mwanadada aliyekaa nyumbani, aliyekata tamaa, ili asikate tamaa? Ni vipi ulianguka mara ngapi na ukasimama mara ngapi? Unaweza ukatuambia?
Kwanza nipende kuwashukuru wote walionipigia kura mpaka mimi kuingia kwenye hili shindano. Nadhani watu wote ambao wananizunguka wameona ni juhudi gani nilizonazo kwenye utafutaji, maana sikuanzia hapa. Historia yangu ilianzia, historia ya utafutaji haijaanzia leo. Nimeanza kujifunza biashara toka nasoma. Wazazi wangu, si unajua zile siku za weekend mzazi anafanya labda biashara fulani, unaamshwa asubuhi, yani yale mazingira ya kutafuta nimefundishwa toka mdogo. Kwa hiyo mpaka nimekua kuanza kujitafutia, nahisi niliona ni kitu cha kawaida, kwa sababu sio mtu wa kupenda kutegemea mtu. Na napenda kujifunza kutokana na mazingira ya watu wengine. Yaani najifunza kuona huyu mtu anafanya nini, anaishi vipi. Kwa hiyo nilikuwa nikiona mtu anategemea labda ndugu yake, yale manyanyaso na nini, nikawa naona mimi hiki kitu sikitaki. Na ile nikawa na yaani nakuwa inspired kuona mwanamke kabeba sinia la nini kichwani la bidhaa yote tu ile anaenda kuuza. Nakuwa inspired kufanya biashara. Sipendi kuwa mtu wa kukaa tu, sipendi kuona mwanamke amekaa hivyo.
Unaweza ukatuambia ni kipi ambacho kimewahi kukuumiza sana kwenye maisha yako, ukaanguka na ukasimama tena, ukasema hapana, mimi Swalha nimeanguka lakini nataka nisimame. Ni kipi ambacho kimewahi kukuumiza hadi leo hii umesimama tena, unaitwa Swalha TZ, msichana maarufu, mfanya makeup maarufu, unapamba Waarabu, Wahindi, ili uwahamasishe wale wakina dada ambaye amekatishwa tamaa, wakina mama ambao wameshakata tamaa kabisa, anasubiri tu ile 5,000 ya meza au saa ingine usiipate. Si unawajua hawa baba zetu. Ehe, ni kipi ambacho kimeshawahi kukuumiza katika maisha yako mpaka ukafika hapa ulipo leo hii?
Okay, labda nikupe historia kwa ufupi ilivyokuwa mpaka yani mtu unakuwa inspired. Okay. Mpaka nakuwa inspired kufanya kazi na nini, naamua kusimama mwenyewe. Tuseme nilikuwa nasoma shule, kuna chuo fulani nilikuwa nasoma ambacho nilikuwa natarajia kuja kuwa mtu mwingine baadaye. Nilikuwa natarajia kuwa banker baadaye. Kwa hiyo kusoma pale katikati kuna mambo baadhi yakatokea, hivyo nikapata mwenzangu. Kuishi naye na nini, lakini nadhani unaelewa kuishi na mtu mambo yakawa ni mengi. Mtu anaona huyu nimemtoa shule labda na nini, ngoja nimfungulie labda biashara kufanya. Sasa pale kwenye kufunguliwa biashara ndio inapokuwa changamoto. Leo kinatokea hiki, kesho kinatokea kingine, labda mtu akufungulia biashara, labda tuseme unauza nguo, alafu mwisho wa siku labda aje mtu na mwanamke mwingine amnunulie nguo. Kwa vile vitu mimi nikawa navichukulia kama manyanyaso. Labda leo umenyang'anywa funguo, nenda nyumbani, kakae nyumbani na nini, vile vitu vikawa vinaniumiza. Kwa mwisho wa siku nikaamua kukaa mwenyewe kufanya biashara. Yaani nikaamua kukaa mwenyewe, kipindi hicho naamua kukaa mwenyewe sikuwa na kitu chochote. Lakini nilipata nafasi, nilikuwa napenda urembo, nilikuwa napenda sana kufanya makeup, sio kujifanyia mimi. Nikiona mtu namwambia dada njoo nikufanyie hivi na hivi. Nashukuru Mungu alikuwa ananielewa. Mwisho wa siku nikaanza kuitwa kwenye maharusi taratibu tu. Harusi nyingine mtu akuta labda na rafiki yangu ndugu yake anaolewa, naenda wananiita, so tupambie bibi harusi wetu, nikawa sichukui hata pesa yoyote. Kwa hiyo nafanya tu ile nilivyokuwa nafanya, watu wakaanza kuwa wananielewa. Lakini baadaye nilivyoona kama hiki ni kipaji na naweza nikakigeuza kuwa kama kazi, kinaweza kuwa kinaniingizia pesa, ikabidi niende sehemu nikajifunza, nilijifunza makeup, nashukuru Mungu nilitoka na ujuzi wangu ambao mpaka leo unaniingizia kipato. Kwa hiyo baada ya pale sikuwa na ofisi, sikuwa na chochote kile. Nikaanza ile nikifanyia mtu, nikajitahidi ninunue vitu vyangu, nione nafanyia mtu makeup, nikawa naweka akiba.
Kwenda kuweka akiba, mwisho wa siku alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia nimefungua ofisi. Ni hivyo. Kwa kile kitu, ile kitu yani huyu anakunyang'anya leo hiki, kesho hiki, kile ndio kikawa kinaniumiza, sikuwa nafurahishwa na kile kitu, nikawa naona mbona naweza nikasimama mwenyewe, mbona mimi ni mwanamke ambaye najiona kama nimekamilika, nina mikono nina miguu, kwa nini ninyanyaswe? Kwa nini niendelee kuwa nateseka na kitu cha mtu na wakati mimi na uwezo, nina kipaji na kipaji ambacho tuseme Mwenyezi Mungu kanijalia. Kwa nini si nini? Kwa mimi ninachoweza kusema wanawake wenzangu ambao mmepitia situation kama ya kwangu, yani sio sahihi mwanamke kukaa chini kulia, kutoa chozi lako. Unajua chozi lina thamani yake. Sio vizuri mtu unakaa chini unalia kwa sababu labda mtu alikuachisha shule, labda amekuachisha kazi au amekuachisha nini. Ukae unalia na wakati wewe unajiona kabisa unaweza. Nyanyuka, simama, unaweza hata ukabeba sinia la ndizi, unaweza ukabeba sinia hata la karanga, utatembea barabarani utauze. Unajua Mwenyezi Mungu anaangalia hata yule mtu anayetafuta kitu. Yaani mtafutaji hata Mwenyezi Mungu naye anamfungulia njia. Kwa hiyo ukiwa yani usikae tu kukaa unasononeka unalalamika, haitakusaidia kitu. Amka, simama, pambana kama mwanamke. Mwisho wa siku hata yule aliyekuwa anakudharau nyuma anaweza kaiona thamani yako. Ni hivyo tu.
Unaweza ukamwambia ndugu mtazamaji wa Barmedastv ni kipi ambacho umenufaika baada ya kuwa na hii ofisi, baada ya kujitegemea, baada ya kufanya sana kazi za bure mpaka leo watu wamekuamini? Ni kipi ambacho umenufaika au ni watu gani ambao wamenufaika na wewe kuwa na kazi hii ambayo unajitegemea wewe mwenyewe, unaingiza kipato chako wewe mwenyewe, hakuna mtu wa kukuuliza kwamba umechukua pesa zangu kwenye draw? Yeah. Ni kipi cha kujivunia haswa? Unajivunia nini SWALLHER?
Oh. Kwanza niseme yani cha kwanza ni mtangulize tu Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu kabla ya hayo yote kuna changamoto nyingi sana zinatukuta. Na nashukuru Mungu tukipata changamoto tunakomaa, tunazidi kusimama. Maana hamna mtu ambaye anaweza kusimama bila changamoto. Hayupo. Hauwezi ukakua kama hujakutana na changamoto za maisha. Kila kitu kwenye maisha kina ugumu wake, hamna kitu chepesi. Lakini nashukuru Mungu naweza nikasema nimesimama, japo sio vile ninavyotarajia au sio vile nilivyokuwa nafikiria au vikubwa sana. Naamini bado muda upo wa kupambana. Hiyo ofisi kwa kifupi naweza nikasema inaniingizia pesa japo sio nyingi sana, lakini za kujikimu. Tuseme kodi ya nyumba natoa kwenye ofisi yangu. Hakuna mtu ambaye ananisaidia kulipa, niseme ukweli, nalipa mwenyewe. Kitu kingine hivyo navaa kupitia ofisi yangu, nashukuru Mungu napata hela kubadilisha mboga, nashukuru Mungu si haba, na ndugu yangu namsomesha shule mpaka leo, nashukuru Mungu.
Changamoto gani ambazo umeishawahi kuzipata katika kazi yako hii ya kupamba maharusi na watu wa kawaida ambayo ukatamani ukate tamaa kabisa ya kuacha hii kazi, lakini ukasema hapana? Changamoto gani? Maana kila kazi ina changamoto zake. Changamoto gani kubwa ambayo imeishawahi kukuumiza katika kazi yako hii au ofisi yako?
Yani cha kwanza niseme tu baina ya mimi na wateja kuna vitu vingi sana. Unajua kufanya kazi na mwanamke mwenzio ni ngumu sana. Sio sana mwanamke afanye kazi na mwanaume. Unajua mtu ameweka appointment labda anakuja kufanya makeup labda ni harusi siku fulani, ukampangia muda, akaja nje ya muda, na bado ukichelewa kufanya makeup, yani ukimfanyia makeup tukapishana muda lazima tutapishana kauli. Hilo ni la kwanza. La pili, niseme tu yani siku sitakaa nikaisahau. Hivyo hivyo kwenye swala la muda alikuja bibi harusi tuseme, hicho ambacho ni sitakaa nikasahau toka nimeanza kufanya makeup, sijui kama itatokea kama hili, sijui. Alikuja mteja siku za nyuma sana, alitaka kufanya makeup. Tukapangiana muda, alikuja asubuhi, alikuwa anafanya asubuhi simple sana, na baadaye anafanya kwa ajili ya reception. Basi akawa amekuja baadaye tena akawa ameenda kanisani kufunga ndoa, ni harusi za Kisabato. Kwa alivyotoka kwenda muda tuliopangiana akawa amefanya nini? Kachelewa. Kwa amekuja kufanya makeup, bwana harusi naye akaja. Ndio kwanza tuseme bado anafanya makeup. Akaja bwana harusi, nahisi alikuwa ameelewa, nisimsemee vibaya. Alinitukana sana. Nilitukana matusi yote, na nini kilichoniuma zaidi kulikuwa kuna watu wazima humu ndani.
Nilitukanwa mpaka nilikaa chini, nililia, nikasema kwa nini nafanya hii kazi? Yaani kwa nini hivi? Sikuna kazi nyingine nikafanya, lakini wapo watu ambao yani ile mtu anakushika mkono, SWALLHER hizi ni changamoto tu na nini hivyo. Nilitukanwa sana kusema kweli, yani hamna kitu kinaniuma kama kile. Ni hivyo tu. Kitu kingine labda wateja mnapishana bei. Hivyo mteja anaweza akaja ukamwambia bei na nini. Hivyo ni kushushana tu sana. Hivyo wafanya makeup wa Mwanza bado tunakandamizwa sana hivyo.
Usiache kumpigia kula SWALLHER kwenye tuzo hizi za Beauty Fighter and Famous, tuzo za mwanamke aliyeanza ngazi za chini, mafanikio na umaarufu. SWALLHER, unaweza ukawatajia watu namba yako ya ushiriki na wapige kula kupitia namba gani, na uwaombe wakupigie kula ili uweze kupata tuzo hizi za Beauty Fighter and Famous.
Ndugu mtazamaji wa Barmedastv, naomba unipigie kura ili kuweza kuwa mshindi wa shindano hili la Beautiful Fighter and Famous Award. Ili kunipigia kura, andika jina langu ambalo ni SWALLHER, unaacha nafasi, unaandika 0016 kwenda namba 0747 053 191. Naomba kura yako ili niweze kuwa mshindi wa shindano hili, maana nikipata tuzo naamini kabisa ile tuzo inaweza ikanimotivate, itanimotivate kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi. Maana ninapofanya kazi mimi nadhani kuna wengine wanaweza kawa wanavutiwa na utafutaji wangu mimi, licha tu ya kuvutiwa, kuna watu wengine wanaweza kupata labda kazi na nini. Pia kupitia tuzo hiyo ninaweza nikawahamasisha watu wengine wakawa watafutaji, kwa sababu wanaamini kabisa kama huyu dada alipoanza na historia yake na historia yangu wameisikia nilipoanza mpaka nilipofikia hapa leo. Naamini kuna watu wengine wamekata tamaa kabisa. Karibuni SWALLHER Makeup, tunafanya makeup aina zote, tunafanya simple makeup, tunafanya full makeup, tunatoa huduma zote za mabibi harusi. Karibuni sana. Pia tunafanya kucha, tunatengeneza kucha aina zote. Tunapatikana Uhuru, mtaa Mtakuja, karibu kabisa na stendi ya Haisi Dampo. Pia unaweza kunifollow Instagram as swalha_makeup, yani ni SWALLHER_makeup. Karibuni sana. Pia unaweza kunipigia kwa namba 0763 3026. Karibuni sana.
Asante ndugu mtazamaji wa Barmedastv kwa kuendelea kutazama kipindi chetu cha Beauty Fighter and Famous. Naitwa Shaizat Stylish au Shaizat Brand. Kama ulivyosikia historia ya SWALLHER, nadhani imekuhamasisha, imekutoa wewe dada, mama ambaye umelala na ukakata tamaa. Alikata tamaa mara ngapi? Alikatishwa tamaa hata katika kazi yake, lakini aliweza kusimama tena. Mpaka leo hii anaitwa SWALLHER TZ, mdada maarufu, mdada superstar Mwanza, mdada mrembo. Hakika dada, mama, usikate tamaa na uendelee kufuatilia hiki kipindi hadi kinaisha. Hakika utakuwa umejifunza kitu na hautakaa tena. Anza hata na mtaji wa shilingi 1000, utafika unapotaka. Ndoto zako zisilale, wala usikatishwe tamaa na mtu yoyote, na usiishi maisha ya mtu, ishi maisha yako, utafanikiwa. Asanteni sana. Shaizat Brand, tukutane kwa mshiriki mwingine.